Mpenzi mtazamaji wa Charity Farm, tunakukaribisha katika somo lingine la ufugaji wa kuku wa broiler. Lakini nitakupitisha kidogo kwenye mazingira ya ufugaji wa ujenzi wa banda la broiler kama unavyoiona. Hapa ni jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam tunajenga kozi mbili, tunasema kozi mbili ya msingi na kozi mbili ya kulaza kama hivi tunavyofanya hivi. Kwa ajili ya broiler wanahitaji hewa muda mrefu na wanahitaji of course kwa mwanzo wanahitaji joto, lakini kwa kuendelea wanahitaji hewa ya kutosha. Tunaangalia mandhari ya banda letu kama unavyoona lina hewa ya kutosha, madirisha ya kutosha, kuna madirisha mbele na madirisha nyuma, lakini pia inabidi paa liwe refu kwa ajili ya joto, iwe mwanga, hewa iwe ya kutosha kuzunguka ndani ili ukuaji uwe mzuri zaidi. Hili ni banda ambalo tumemjengea mteja wetu hapa Dar es Salaam la takriban kuku 5,000 ambao tumeanza msingi, tumepiga kama unavyoliona, ni banda kubwa sana ambalo lina urefu wa kutosha. Tumeweka kwa viwango vizuri ambavyo vinapendeza kwa ajili ya ufugaji na kwa ajili ya mfugaji apate matokeo. Chochote kile unachowekeza kwenye mradi wa kuku unahitaji matokeo sahihi kwa ajili ya unachokiwekeza. Unawekezaji lazima uanze na banda bora ambalo linaweza kukidhi viwango vizuri vya banda. Banda kama hili hapa unavyoiona ni banda ambalo tumemjengea mteja wetu hapa ambalo linaweza kumudu ndani. Ukiangalia kuku, tukaenda ndani tuangalie hali mandhari ya kuku. Kwanza tuangalie kwenye mandhari ya kuku hapa. Jua joto lililoko Dar es Salaam. Angalia hawa kuku walivyosambaa vizuri kwenye banda lao, wana relax, hawapati shida sana joto sana. Japokuwa kuna joto kubwa sana Dar es Salaam, lakini wana hali nzuri. Lakini hawa ni kuku ambao wana wiki ya tatu. Angalia kuku wameshafikisha uzito wa 1.7, 1.8. Kwa mfugaji broiler atakuwa anaelewa ninapozungumzia hivyo. Lakini huyu ni mfugaji ambaye tumemshauri anatumia kile mashine zetu ambayo tumemuuzia, anatengeneza chakula chake mwenyewe ambacho unakiona hapa, anatengeneza mwenyewe chakula ambacho ni kizuri, analisha kuku wake wanashiba kwa muda wote na anatoa kwa kuku kwa wakati mzuri sana. Hapa tunaweza kutoa kuku kuanzia siku 25 mpaka siku 28 kwa sababu ya mazingira mazuri ya banda na chakula bora wanachokula kuku. Lakini mpenzi mtazamaji, tunapeleka kwenye somo lingine. Tumefunga system ya maji ya automatic drinker kwa ajili ya kuondoa haza ya maji kumwagika, banda kuloana. Tumefunga system maji kama unavyoona, kuku wanaweza kuwa na asilimia 75 ya broiler anahitaji maji muda wote. Kwa hiyo tumefunga system ya maji automatic drinker, tumefunga kwa viwango vizuri ambao ukitaka kunyanyua kidari, labda mpenzi mtazamaji, ukitaka kunyanyua kidari unanyanyua maji kidogo juu, kuku anakuwa anakunywa maji kwa juu kidogo, ananyanyua kidari akiwa anakanua, ananyanyua maji, ananyanyua kidari, kinakuwa vizuri sana na uzito na geni vizuri. Kuku akinywa maji kwa muda wote masaa 24 inabidi anywe maji. Akinywa maji atakuwa kwa kubwa zaidi. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Charity Farm, uendelee kusubscribe channel yetu ya Charity Farm. Tunajenga mabanda ya kuku, tunatengeneza system za maji kama hizi, lakini tunauza vifaa mbalimbali vya ufugaji. Unaweza ukatufuatia kwenye channel yetu ya Charity Farm, lakini pia tuna darasa la ufugaji wa kuku aina zote ambao unaweza kufanya appointment na sisi tukakufundisha practical na theory, maana kila siku tunaweka vifaranga shambani kwetu na tunatoa vifaranga na tunafuga kuku wa mayai wako pale. Utajifunza kwa practical na theory ukija ofisini kwetu. Charity Farm tunasema banda letu kama unavyoliona lina madirisha ya kutosha kama hivi, lakini tuna vents ambazo zinaweza kutoa hewa ya kuingia na kutoka. Lakini faida yake ni kwamba kuku ataweza kukua kwa haraka, lakini hatutakuwa na magonjwa ya milipuko ya hapo na pale. Kumbuka kuku wa broiler akiwa na wiki ya tatu, akiwa na joto kubwa, anakuwa na pressure. Akiwa na pressure kubwa atakuwa anapata vifo vingi kubwa sana. Sasa itengenezeje kwamba na nini? Inabidi utengeneze banda imara lenye kuwa na mwanga wa kutosha ili iweze kuingia na hewa iweze kuingia na kutosha. Lakini mpenzi mtazamaji, kama utaangalia kwa karibu, tumeweka magunia. Hizi gunia ni za vitunguu ambazo zina nini, kwamba wakati wa baridi tunaweza tukazifungua, lakini hii gunia uzuri wake ni kwamba hata kama mvua inanyesha, ule ukungu hauwezi kuingia bandani, lakini hewa itakuwa inaingia na joto litabaki ndani. Lakini haya magunia yanauzwa sokoni, masoko mbalimbali utayakuta. Ukifunga haya, licha kufunga zile turubai zinaleta joto mara moja kwa moja. Kwa hiyo hapa ukifunga magunia kama hizi zinakuwa zinakusaidia kuingiza hewa, lakini zinasaidia joto libaki ndani lile lile ambalo linahitajika. Ukipima joto la humu ndani linaendana na kuku anavyokuwa vizuri. Ukitaka Jinsi ya kupima joto humu, utapunguzia thermometer zipo ambazo tunaziuza za kupima joto. Lakini mpenzi mtazamaji, kingine kukaribisha kwenye darasa letu la Charity Farm, lakini pia kama unataka kuwekeza kwenye mradi wa kuku uweze kufuatilia kwenye chaneli yetu kwa makini zaidi, uangalie kipi ni kizuri ambacho tunafanya Charity Farm, uweze kufuatilia na sisi ili tuende vizuri kwenye ufugaji bora kwa uhakika. Kama mpenzi mtazamaji, utakuwa na paa lazima liwe refu, usije ukawa unaingia kwenye banda lako unainama, utakuja kupinda mgongo wakati unawekeza hela yako vizuri, uje hela unakula umepinda mgongo. Hapana, paa liwe refu kama hivi, mwanga uwe mrefu kama hivi. Tumetengeneza mfumo ambao wewe utakupa hamu ya kuingia bandani kuangalia kuku wako. Usiwe unaishia nje unamwambia kijana, hebu angalia yule kuku, hebu angalia yule kuku. Wewe unaweza ukakimbia mwenyewe bandani ukashika kuku kama hivi ukamwangalia kama huu kuku bwana anaendeleaje. Lakini kama una banda ambalo halifai, huwezi kuingia mwenyewe, utakuwa unamwambia kijana, hebu tushike hiyo kuku, shika hiyo kuku. Hiyo sio biashara. Biashara ni kwamba lazima mradi wako ukiingia kwenye management kuangalia biashara yako, kwenye kazi yako, uweze kutembea mwenyewe, kuangalia mwenyewe. Kwa mfano Charity Farm tunatengeneza local cages. Tunatengeneza local cages ambazo na wewe unaweza kumanage mradi wako vizuri. Utapita kwenye channel yetu utayaona local cages za mbao, local cages za chuma, lakini pia tuna imported cage. Kwa hiyo tengeneza mradi kibiashara. Sisi tunafundisha kufuga kibiashara. Ndio maana sasa ufuge kibiashara na uje Charity Farm tukufundishe. Tutakufundisha hii biashara. Kuku kama hivi tumemchambua ana biashara zaidi ya 25. Sasa tutakuchambulia kwamba biashara gani utakaa na utaweza kufanya kazi vizuri na utamudu kwenye biashara hiyo itakufanya vizuri. Ukaangalia hii ni system ya maji ambayo tumemfungia mteja wetu, lakini tumemjengea banda zuri sana hapa, lina hewa ya kuingia na kutoka. Kama mpenzi mtazamaji, wewe ni mfugaji na utakuwa unapata mafua muda wote kwenye banda lako, kumbuka hewa haitoshi. Kama unapata typhoid, unapata nini, na kwamba hewa haitoshi, kuku ana changamoto kama hiyo. Sasa tengeneza mradi wako usimame na uwe na enjoy mradi wako. Karibu Charity Farm uweze kusubscribe channel yetu, utatupigia kwa 0654737373 au 0768 220 438 tuweze kuongea na wewe. Karibu Charity Farm.